Mandhari ya jiji la Dar es Salaam, jiji la kibiashara ambalo kwa sasa limekuwa pia ni jiji la tiba, kimbilio la wagonjwa kutoka mataifa mbalimbali hususan barani Afrika ambao wamekuwa wakifika hapa kupata tiba. Hii ni taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete JKCI iliyopo katika eneo la hospitali ya taifa ya Muhimbili. Taasisi hii ambayo wazo la kuanzishwa kwake lilianza katika awamu ya kwanza ya Mwalimu Julius Nyerere baada ya serikali kubaini kutumia kiasi kikubwa cha fedha kuwapeleka wagonjwa nje ya nchi kwa matibabu. Hatimaye sehemu ya utekelezaji wa taasisi ya moyo ikaanza kuonekana katika awamu ya nne baada ya madaktari bingwa wa moyo kuanza kufanya upasuaji katika majengo ya taasisi ya tiba ya mifupa MOI, ambapo kwa kipindi cha miaka 8 walifanya jumla operesheni 350.
Mwaka 2015 sasa, Septemba 5, hii taasisi ndio ilipozinduliwa kwa mara ya kwanza kabisa. Na kipindi hicho kilikuwa ni cha mpito kwa sababu sasa ndio serikali ya nne inatoka, serikali ya tano inaingia ile Oktoba. Kwa hiyo ni kukawa na mwendelezo wa uwekezaji. Ilipoingia awamu ya tano ikaanza kuongeza vifaa vilivyokuwa humo ndani, na umuhimu wake tuliuona mara moja kwa sababu 2016 tulifanya wagonjwa 226 nafikiri. Yaani tulifanya asilimia 75 ya wagonjwa tuliowafanya kwa miaka 8. Na mwaka unaofuatia tulikwenda kwenye wagonjwa 400 na kitu. Kwa hiyo utaona ile miaka miwili tu ya kwanza tuliweza kuvuka namba yote iliyofanywa kwa kipindi cha miaka 8 kwa sababu kulikuwa hamna infrastructure. Na baada ya hapo, mtangazaji, ni historia, kwa sababu kila mwaka namba zetu zilikuwa zinaongezeka mpaka kuja kufikia mwaka elfu mbili na kati ya mwaka 2016 mpaka 2020 mwezi wa April tulikuwa tumeshafanya operation 6,000 humu ndani, 4,000 na kitu hivi kwa kupasua kwa tundu dogo, 2,331 kwenye kupasua kifua na kusimamisha moyo. Tukawa tumeanzisha hapo katikati katika hii miaka mitano tumeanzisha kuwekea watu betri. Tukawa na uwezo, yani kama unavyoona, kumfanyia mtu mzima kabisa mwenye umri mkubwa. Tulimfanyia mwaka jana August, miaka 101, mzee yuko Musoma, yuko hai mpaka leo. Alikuwa anazimia muda wote, hawezi kutembea mwendo mrefu kwa sababu mfumo wake wa umeme uliharibika. Na mtoto mdogo kabisa ambaye mwenye umri mdogo kabisa tuliyomfanyia hapa, nafikiri alikuwa na siku 4, ana kilo 3.5, yani katoto kadogo sana. Kwa hiyo utaona kadri mwaka inavyokwenda na huduma zetu zilikuwa zinaongezeka.
Kabla ya uwepo wa taasisi hii, nusu ya wagonjwa waliokuwa wanasafirishwa nje ya nchi walikuwa ni wagonjwa wa moyo. Ripoti zinaonyesha kuwa mwaka 2019 Afrika ilitumia kiasi cha bilioni 1.3 kutibu raia wake wanaosumbuliwa na maradhi ya moyo nchini India. Uwepo wa madaktari bingwa katika taasisi hii ya moyo ya Jakaya Kikwete umeifanya kuwa na uwezo wa kufanya operesheni mbalimbali ambazo nyingine ni kubwa zaidi kuwahi kufanyika si tu Tanzania lakini hata barani Afrika.
Dr. Angela Muhozya ni mkurugenzi wa upasuaji na daktari bingwa usingizi. Anasema elimu walioipata na ushirikiano ambao wamekuwa nao na madaktari wengine bingwa kutoka mataifa yaliyoendelea umewafanya kuwa na uwezo zaidi.
Tumeanza operesheni ndogo kama kuziba matundu, tukaenda tunaziba matundu mawili, tukaenda tunabadilisha mlango mmoja tunaita valve replacement, tukaenda stage tunafanya valve mbili kwa wakati mmoja. Tumeendelea sasa hivi tunafanya operation za bypass ambazo mwanzoni tulikuwa tunafanya tu wenzetu wakija, lakini sasa hivi tunafanya wenyewe. Tunashukuru kwamba corona sisi imetupa kama push. Tulikuwa tunazifanya yani, lakini ile sio kwa spidi ile inayotakiwa. Lakini sasa hivi wagonjwa wote hakuna sehemu wanaweza kwenda, inabidi waje JKCI. Kwa hiyo imebidi sasa na sisi tuongeze nguvu. Kwa sasa hivi bypass hapa JKCI ni operation ya kawaida, na kila wiki tunafanya wagonjwa watatu mpaka wanne wa kupandikiza mishipa, na wagonjwa ni wengi sana, na hawa wote walikuwa wanaenda nje.
Vifaa vya kisasa na uwepo wa madaktari hawa bingwa unaiwezesha JKCI kufanya upasuaji mkubwa wa moyo ambao hapo awali ulikuwa unamlazimu mgonjwa kutafuta kiasi kikubwa cha fedha ili kwenda kufanyiwa nje ya nchi. Idadi ya wagonjwa inaongezeka. Wale ambao walikuwa hawaamini kwamba Tanzania inaweza kufanya operesheni kubwa za moyo wameanza kuamini baada ya wao kufanyiwa au ndugu zao, lakini pia JKCI imeanza kupokea raia wa mataifa mbalimbali.
Tulipoanza ile mwaka 2015, 16, ni kweli kulikuwa na watu kusita, hapa tutatokaje? Lakini ngoja nikupe rekodi yetu. Kwa upasuaji wa kutumia huu mtambo mkubwa hapa, tumeshafanyia wagonjwa nimesema 4,000 na kitu hivi. Tumepoteza wagonjwa 8 tu. Kwa kupasua kwa kusimamisha moyo kwa upande zote mbili, kwa watoto na watu wazima, kati ya wagonjwa 2321 nafikiri tuliowafanyia, tumepoteza asilimia 8, nani kati ya 5 na 8 huwa inategemea na mwaka, ambapo kimataifa ni asilimia 13. Kwa hiyo na mmeona baadhi ya watu mloa nani. Sasa shuhuda wetu wakubwa sisi ni wagonjwa wenyewe, wanapotoka na kuwaeleza ndugu zao, bana, nimefanyiwa operation ya moyo, wamechukua mishipa miguuni, wamepandikiza, nimefanyiwa operation ya moyo, nimewekewa betri, nimefanyiwa operation ya moyo, wamebadilisha, wameniwekea valve ya chuma, unaweza kuisikiliza. Na hawa watu wamerudi kwenye shughuli zao za kila siku. Na waandishi kama nyinyi mnapopita hapa, mnapoona ni kwamba lina viongozi wakubwa wote upande wa serikali na dini wamekuja kutibiwa hapa, tumewalaza hapa, wanaondoka. Kwa hiyo hawa wanapokwenda kuwaeleza wananchi, nafikiri imani inaendelea kujengeka kila siku kadri siku zinavyokwenda.
Hiki ni chumba cha upasuaji cha JKCI. Madaktari na wasaidizi wao wanaendelea na operesheni katika mazingira yenye vifaa vya kisasa, usafi na utulivu wa hali ya juu.
So, okay, a minute, a minute.
Kind of fresh.
Okay. Can I go X-ray?
Close the door, close the door.
Okay.
Close.
Upasuaji tuliokuwa tunaufanya hapa ni kwamba huyu mama alikuja miezi 7 iliyopita, alikuwa na matatizo ya kupumua, hawezi akatembea zaidi ya mita 3, tumbo lilikuwa limejaa, miguu imevimba.
Kwa hiyo katika upasuaji wetu lazima kuwe na mahusiano na wenzetu tunaita cardiology ambao walijaribu kumuondoa katika ile failure, kwa sababu moyo ulikuwa umefeli. Kwa hiyo wamemuondoa katika kule kufeli kwa moyo, mwili wote ukawa umesinyaa, tumbo limerudi, miguu imetulia. Kwa hiyo upande wake wa kushoto, tunavyojua maumbile ya moyo kuna valve 4. Kwa hiyo yeye upande wake wa kushoto valve moja ilikuwa imeharibika, ilikuwa haifungi. Kwa hiyo damu inapita tu kama vile katika mfereji. Kwa hiyo leo tumefanikiwa kuifanya, tumeibadilisha ile valve. Na vile vile huyu ni mama ambaye ni mama wa watoto wawili. Aliishi katika maisha kidogo mazito, lakini tunategemea baada ya upasuaji huu ataweza kuendelea na umama wake katika kulea watoto wake, na vile vile ni kwamba anaweza akaendelea kuzaa, ila akishika ujauzito lazima arudi kwetu tumpe maagizo. Kwa hiyo si operation ya kwanza, sasa tuishazizoea, lakini kuna wengine wanakuja tunabadilisha valve tatu kwa mara moja. Kwa hiyo upande wa kushoto kuna valve, maana yake kwa Kiswahili ni milango. Kulia kuna milango miwili, kushoto kuna milango miwili. Kwa mfano huyu tumebadilisha mlango mmoja wa kushoto, lakini kuna wakati tunaenda hadi milango mitatu. Huyu tunaweza tukasema amebahatika kwa sababu ule uzito wa maradhi kidogo sio mbaya ukilinganisha na mtu ambaye ana milango mitatu imeharibika.
JKCI pia imekuwa ikifanya operesheni za moyo bila kufanya upasuaji. Operesheni hii imesaidia wagonjwa kupata matibabu ya haraka na kwa muda mfupi.
Operesheni ya moyo bila kufungua kifua ni operesheni ambazo zinafanya kama nilivyoeleza kwa kutumia mishipa. Tunapita kwenye mishipa maalum ambayo iko kwenye maeneo ya mapaja na maeneo ya mikono, ile mishipa kwa kutumia katheta mbalimbali. Nafikiri mtaalamu alikuwepo ndani akaona tukifanya na baadaye tunafika tunaingia hadi kwenye moyo wenyewe. Ukishaingia kwenye moyo, moyo wenyewe unaonekana kama hivi. Hii ni mishipa ya damu ya huyu mgonjwa ambaye tulikuwa tunafanyia saizi. Lakini kabla ya hapo nafikiri mtaalamu aliona huyu mgonjwa, tuligundua kwamba alikuwa na shida ya moyo na mishipa yake ilikuwa imeziba, kama inavyoonekana kwenye picha hii hapa. Okay, kwa utakuta ni bila kupasua kifua tunaweza kuingia ndani ya moyo na kuweza kuiona mishipa hii ya damu. Hii ni mishipa ya damu ambayo ina supply moyo, na ukiangalia hapa nikifreeze huu mshipa, maeneo haya hapa unaona umeziba. Huu ni maeneo ambayo ni kwa kawaida, lakini umefika maeneo haya hapa huu mshipa umeziba. Unaziba kwa sababu ya mafuta, unaziba kwa sababu ya migando mbalimbali ambayo inaweza ikatokea na kufanya moyo usisambae vizuri, damu isisambae vizuri kwenye moyo. Na tulichofanya sasa ni kuweka vifaa maalum na hatimaye kuifungua hii sehemu kama ambavyo inaonekana kwenye picha hii ya mwisho ambayo nitaionyesha. Kwa hiyo ni upasuaji ambao hauhitaji kufungua kifua. Na vile vile tunaweka vifaa vya moyo. Sasa tunaweka vitu vinaitwa pacemaker, betri za moyo, na tunachana eneo dogo tu la kifua na kuweza kuingiza hicho kifaa kupitia mishipa. Vile vile tunaweka hivyo vifaa, tunaweka vifaa vya kuziba matundu ya moyo, nayo kwa kutumia vifaa vidogo ambavyo vinaitwa Amplatzer device ambazo tunatumia, tunaingia kwenye moyo kwa kupita mishipa midogo na baadaye kuingia ndani ya moyo na kuanza kufanya uzibuaji. Huu ni ule mshipa ambao tulikuwa tunauzibua ambao unauona sasa tunaweka vifaa. Hiki ni kifaa ambacho tumekiweka ndani ambayo inaitwa stent. Hii ni kifaa ambacho tumekiweka ambacho ni kama wire mesh, ni waya mwembamba mdogo ambao unaufungua ule mshipa na kufanya mshipa ule uendelee kuwa umefunguka siku zote kama ambavyo utaonekana hapa. Nafikiri unaona hapa ndugu mtangazaji kwamba ule mshipa ambao ulionekana umeziba saizi unaonekana wote umefunguka. Na hivyo hatujampasua mgonjwa. Mgonjwa mwenyewe yuko hapa, saizi ataondoka, atakaa wodini kidogo, anaweza kaanza kwenda hata kwenda nyumbani leo hii na kuendelea na shughuli zake zingine. Huu ndio upasuaji wa tundu dogo au kutofungua kifua.
Mabadiliko ya maisha ya binadamu hususan katika suala la chakula yanatajwa kuchochea kuongezeka kwa wagonjwa wa moyo, hali ambayo inaeleza kuwa inachangia ongezeko la wagonjwa wa moyo.
Hata sisi wagonjwa hapa Baadhi yao wanachelewa sana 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 kuja hospitali, na hata wanapofika hapa inakuwa labda wamechelewa au wanafanya upasuaji uwe complicated zaidi.
Uwepo wa hospitali hii ya kisasa ya moyo hapa nchini imekuwa ni mkombozi kwa wananchi wengi hapa nchini na kwingineko wanaokabiliwa na maradhi ya moyo. Uwepo wa madaktari bingwa JKCI katika kila idara unazidisha imani kwa watu mbalimbali, hususan kutoka mataifa mengine ya Afrika kuiona Tanzania kuwa ni kitovu cha tiba ya moyo katika hospitali hiyo.
Nimekuja Jakaya Kikwete baada ya kusikia maumivu sana kwenye kifua. Nilikuwa siwezi kuinama, lakini baada ya kuja hapa nikaambiwa nifanyie vipimo, nikaanza na echo, nimemaliza echo, nikaenda ECG, nimemaliza ECG, nikaenda vipimo vya damu. Baada ya damu nikapima ECG stresses, ikaonekana nije kwenye operation. Basi leo asubuhi nimekuja nikafanyiwa operation, nimefanyiwa kwa huduma nzuri sana, kwa hekima na busara, kwa utaalamu wa juu. Ninashukuru sana madaktari wote walionisaidia pamoja na manesi. Kwa sasa hivi nasikia vizuri sana, afya yangu ni nzuri. Mungu awabariki, abariki hata na kiongozi wetu Rais Magufuli ambaye ametusaidia, maana bila hivyo mimi nisingeweza kutibiwa kwa sababu sikuwa naweza kwenda India, lakini kwa busara zake na juhudi zake nimeweza kutibiwa mahali hapa. Namshukuru sana, Mungu ambariki. Nimetumia bima ya afya, sikuweza kutoa senti yoyote, nimetumia bima ya afya. Naambia Watanzania wasikae nyumbani kwa kubweteka, kwa kusikia maumivu kwenda kwa mganga wa kienyeji, waende hospitali wakatibiwe. Huduma ni nzuri sana na wataalamu wako wa juu sana.
Hatuna budi kuishukuru serikali kwa sababu imefanya hatua kubwa mno. Kuna wakati mwingine tunawaambia India tumeihamishia Jakaya Kikwete, yale ambayo tulikuwa tuyafuata nje saa hizi yote yako hapa, na utaangalia kwamba hata ile idadi ya kufanya rufaa za kwenda nje kwa upasuaji wa moyo na mishipa ya damu ni kwamba kwa sasa hakuna, na kama ipo basi ni 2% hadi labda 5 au 8, tena labda ni wale ambao wanapenda kutibiwa na watu wazungu au Wahindi. Lakini kwa wananchi tunapenda kuambia kwamba huduma zote ni nzuri katika level au katika wastani mzuri, na matokeo yetu ya operation ni mazuri tu, hayana mashaka wala hayana tofauti na kule ambako watu wanataka waende. Kingine ambacho watu wasiogope, labda Muhimbili ya miaka 60 na leo ni tofauti. Kila siku kila jambo linabadilika. Sio hapa tu kwetu Jakaya Kikwete, lakini hata ukienda Moi, ukienda Muhimbili, hata ukienda hospitali za wilaya, mabadiliko ya huduma za afya ni makubwa.
Sisi tuko tayari. Serikali imesomesha wataalamu mbalimbali, mimi nimesoma, lakini pia tuna madaktari wale wanaopasua sasa hivi wako 9 na watu wamesoma sehemu mbalimbali. Kuna waliosoma India, kuna waliosoma China, kuna waliosoma Israel na wote hao wamesharudi nyumbani. Kwa hiyo kwa sasa hivi tuko tayari, tunaweza kufanya kazi na tunaweza kufanya operation salama na wagonjwa wetu wanatoka vizuri. Hata ukiangalia ile tunaita level yetu ya kupoteza wagonjwa sio kitu cha kawaida, lakini bado tuko kwenye level ambayo inakubalika international. Kwa hiyo ukiangalia ile tunaita mortality rate bado iko below 80% which is allowed, kwa sababu operation yoyote kubwa ina risk na hauwezi kuwa 100% successful. Kwa hiyo bado tuko katika level ambayo inakubalika kimataifa na wagonjwa wote watakuja JKCI wako salama na watafanyiwa operation bila shida yoyote.
Ni dhahiri kuwa serikali ya awamu ya 5 imewekeza vilivyo katika sekta ya afya, hususan zile za kibingwa, ambapo imeweza kuokoa kiasi cha shilingi bilioni 38.4 ambazo zingetumika kuwasafirisha wagonjwa nje ya Tanzania.
Tunatakiwa kuishukuru sana serikali, na hili nalisema kwa dhati kabisa. Mwezi wa pili mwaka huu tulipeleka maombi yetu kwa serikali Kwa Mheshimiwa Rais. Mwezi wa pili tulipewa jumla ya bilioni 5.6. Na za sababu gani hizi? Tunanunua mitambo miwili mipya ambayo tumeshafanya malipo. Mimi nawakaribisha sana mwishoni mwa mwaka huu kuanzia mwezi wa 10 hivi. Tumenunua mtambo mpya ambao mmoja huu utakuwa kwa ajili ya watoto tu. Sasa hivi tunafanya upasuaji kwa watoto ni siku ya Jumatano tu, kwa sababu hizo siku zingine zote tunafanya kwa ajili ya watu wazima. Sasa tutakuwa na mtambo maalum kwa ajili ya watoto tu. Ina maana kwamba sasa tutaweza kufanya upasuaji kwa kutumia tundu dogo kwa watoto kila siku. Kwa sababu ukishakuwa na ule mtambo na uko dedicated kwa ajili ya watoto, unaweza kufanyia mpaka watoto 10 kwa siku, kwa sababu tunatumia tundu dogo sana kuziba matundu. Hiyo moja. Lakini tumenunua mtambo mwingine unaitwa Carto 3. CARTO, Carto 3. Huu mtambo ni kitu ambacho sisi kitakuwa mara ya kwanza hapa nchini na kitakuwa ni mashine ya pili kwa Afrika Mashariki. Aga Khan Mombasa wanayo, Nairobi, I mean Kenya. Huu mtambo, moyo una mfumo wa umeme. Sasa ule mfumo wa umeme unapoathirika kwa sababu moja au nyingine, unaupeleka moyo hovyo, mapigo yake yanakuwa hovyo kabisa. Sasa huu mtambo kazi yake utaweza kujua tatizo liko wapi na sisi kuingia ndani na kuzitibu zile kwa kuzichoma na umeme zile sehemu ambazo zinafanya moyo uende ovyo. Inaitwa electrophysiology kwa nani kitaalam. Kwa mara ya kwanza, na unaweza kuihesabu hii mitambo kwa Afrika Mashariki, kwa Afrika yetu. Nafikiri ni nchi 5 tu zenye hii mitambo. Afrika Kusini, Egypt, Morocco, Tunisia, na huku kwenye Sub-Sahara ni Kenya, Mombasa ambao ni private. Mimi naongelea sisi kama serikali. Kwa nafikiri tuna vifaa vya kisasa unaweza kuvilinganisha na sehemu yote ya dunia, na hii mimi ni mtaalamu nalisema bila kuwa na wasiwasi nalo. Tunaweza sisi sasa hivi kugundua kwa kina mama wajawazito wakiwa na miezi 5 kwenda juu, kugundua kama mtoto ana tatizo la moyo au la, bila kumpasua mama sehemu yoyote, ambayo ni service au huduma huwa tunapenda mara kwa mara kuitaja, kwa sababu tunataka kina mama wajawazito waje tuweze kugundua kama una tatizo la moyo. Kwa hiyo ili tukusaidie kwamba ujifungue namna gani. Kuna wengine tutawashauri wajifunguliwe kwa operation, kuna wengine wasaidiwe na mikasi ile kumtoa mtoto ili mama asipitie kwenye leba ndefu na kadhalika. Au tukaplani tu kwamba wewe baada ya miezi 6, baada ya mwaka, huyu mtoto anatakiwa kufanyiwa upasuaji. Tumepewa bilioni 1 mwezi wa 3 na serikali kwa ajili ya kumalizia vifaa vya chumba chetu cha upasuaji robo 3. Kwa kusema kweli, kuhusu fedha za kununulia vifaa, serikali imetupa kipaumbele kikubwa sana. Hili tuseme tunalishukuru sana.
Waswahili wanasema chanda chema huvikwa pete. Maendeleo makubwa yaliyotokana na uwekezaji wa uhakika uliofanywa katika sekta ya afya unaiweka Tanzania katika kiwango cha juu kuwa taifa linalotoa tiba ya uhakika ya afya.